Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Dunia ina mambo. Huo ni wimbo wa msanii wa Bongo Fleva Selemani Msindi Afande Sele, ambao ujumbe wake unaakisi tukio la afisa wa serikali au watu wa mjini wanaita kigogo Kaasim Linyimuka kudaiwa kumkata mapanga mkewe Aisha Mohammed Kombo mwenye umri wa miaka 40. Wote hawa ni wakazi wa Buza kwa Ndala jijini Dar es Salaam, na chanzo cha tukio kikitajwa kuwa ni kitendo cha mwanamke huyo kukataa kuhamia jijini Dodoma. Ni Ijumaa iliyopita tukio hilo lilidaiwa kufanywa na kigogo huyo mwajiri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Limetokea Ijumaa iliyopita wakati Aisha akiwa nyumbani kwa wazazi wake maeneo ya Tandika jijini Dar es Salaam. Na hapa Bi Aisha anasimulia tukio zima lilivyokuwa.
Jina langu mimi naitwa Mwamvita Kombo, ila jina langu la ndoa ni Aisha Kombo Mohamed, ndio jina aliloniolea mume wangu.
Mume wako anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Kasimu Linyimuka.
Na aliyekufanya hilo tukio ni nani?
Mume wangu Kasimu Linyimuka.
Sababu ilikuwa ni nini?
Sababu katika maisha yetu tuna utata tu siku nyingi, lakini sasa sijui nianzie tangia huko mwanzo au nianzie tu siku ya tukio.
Sema siku ya tukio alafu tutakuja kumalizia na hivyo vingine, alafu niambie ni siku ilikuwa ni lini na ilikuwaje.
Siku ya tukio ilikuwa saa 3 asubuhi tarehe 17 siku ya Ijumaa. Nilikuwa napika chai hapo ndani ukumbini. Ghafla nikamkuta mume wangu anatokea sebleni, humo ndani sebleni ameshika viatu mkononi. Ghafla kama amenistua tu nyuma, sikujua ametokea wapi. Nikawa nimestuka, nikamwambia, "Hey, umetokea wapi? Mbona unatokea ndani huko?" Nikimwangalia usoni namuona mtu kama mtu ambaye mwenye jazba. Akaniambia, nimekuja. Kuja kwangu mimi nataka niondoke Dodoma saa hizi. Tangia jana nilikwambia tukalale wote gesti, umekataa. Sasa saa hizi nimekuja tuondoke Dodoma. Ikanibidi kwa sababu nipo naye afu nimeona mtu mwenyewe, kwa sababu namtambua maisha yetu tunavyoishi. Ni mtu wa kunionesha onesha silaha mara kwa mara. Kwa hiyo nikawa naogopa, namuuliza, "We, mbona uko hivyo au ndo ushabeba visu vyako tena?" Ananiambia, "Mimi sina kisu wala panga, we niambie tu, tutaondoka Dodoma twende." Mama sasa aliposikia vile kama tunazozana, ikabidi mama atoke chumbani kwake. Alipomkuta yule mume wangu pale, akabidi akamuita, "Baba, baba, njooni huku tuje kuongea." Akamwambia mama, "Hapana, mimi nina haraka, nataka nisafiri. Naondoka Dodoma, mimi nimetoroka, nimekuja tu kwa ajili hii." Akamwambia sawa, nimefuata mke wangu nataka niondoke naye. Ndio akamwambia mama, ndio maana nakwambia uje huku tuje kuongea. Ikabidi yule mume wangu aende kule chumbani kwa mama. Akafika kule akawa amekaa kwenye kiti. Lakini ukaa wake kama mtu yule mwenye maruerue, mara akasimama anachungulia anatoka huko. Mimi nikamwambia mimi nakuja na mimi na chai kwenye chupa. Nikatoka mimi baadaye na mimi nikaenda, nimekaa nimesimama mlangoni. Mama ndo akamwambia baba, unajua sisi tunapenda muishi kwa amani na mkeo. Lakini unajua sababu kubwa huyu mume wako, huyu mke wako hana imani na wewe au hamuna wote mnaishi watu wamekuwa kama kila mtu hana imani na mwenzake. Wewe si unajua kuna vitu ambavyo mnadaiana. Maana tushakaa vikao mpaka sisi tumeshachoka. Hebu mkamilishie ili apate uhakika mpate kuondoka hiyo safari yenu. Akasema mama, mimi nimemfuata tuondoke, nitakapofika huko mimi nitamkamilishia. Mimi nikamwambia subiri mimi niongee. Nikamwambia hapana. Kwa hilo mimi sitokubali, sitakwenda. Siendi mimi kwa sababu unakumbuka tulikwenda kwa bosi wako, kama uliweza kumdharau bosi wako. Tulikwenda kwa bosi wako tukaandika mpaka muktasari kule, bosi wako mwenyewe na mkono wake. Bosi wake ni alikuwa ni mkurugenzi wa Wizara ya Mawasiliano. Kwa hiyo bosi wako mwenyewe aliamua kuandika taarifa zote pale ya kikao na tukasaini, tukathibitishana kabisa kwamba mimi niondoke Dodoma na wewe mume wangu. Na wewe umesema hati zangu, vitambulisho vyangu vya uraia na vitu vyangu vyote, sijui dhahabu wala maana tukigombana huwa anabeba beba kila kitu mule kabatini wapi. Nimekuwa mimi naishi nyumbani kwangu lakini vitu vyangu vinagawanyika, nusu naweka nyumbani, nusu naweka nyumbani kwangu kwa kuhofia visichukuliwe.
Nyumbani kwako wapi?
Nyumbani kwangu Vikindu Magodani.
Mnaishi wote huko?
Ndipo nilipokuwa naishi na mume wangu.
Sasa mbona uko nyumbani na kakutoka?
Tulikuwa tunaishi kule Magodani, lakini sasa mume wangu baada ya kuhamia Dodoma, baada ya huu mpango wa serikali kuhamia Dodoma, Tukahama wote, tukahamia Dodoma wote, mimi na yeye mume wangu huko. Sasa kule Dodoma nilichokiona ndio kilichosababisha mpaka mimi nirudi hapa nyumbani.
Uliona nini?
Kule Dodoma kutokana na mazingira tunayoishi ya kila siku ya kutokuelewana. Sasa nilipofika Dodoma kule nikapata vielelezo. Kwanza zile hati alizozichukua, nilipofika kule Dodoma alivyoniambia bosi wake niende, zile hati ya kunipa. Hatimaye na mtoto mdogo ana mwaka mmoja na miezi 10. Yule mtoto alifungua kabati ghafla. Alipofungua kabati ghafla, wakati yule mume wangu amekuja huku Dar, kumbe lile kabati alikuwa anafunga fungua na kaa nayo kwenye gari kama anaficha kitu fulani humo ndani. Sasa siku hiyo si katika kufunga lile kabati halijafungika, ndio yule mtoto kafungua kabati akalitoa faili. Ile faili iko wapi?
Maarufu faili.
Akalitoa faili, lile faili mtoto yule akawa analichezea chezea. Kwa hiyo mimi nilipofika nikamnyang'anya, nikalifungua ile faili nikaanza kulisoma. Ile faili akawa ameandika mirathi. Kaandika mirathi yake, anasema mimi Kasimu Linyimuka, mwisho wa uhai wangu, nyumba yangu ya Tandika Azimio itakuwa ya mke wangu, maana sisi tuko wake wawili. Itakuwa ya mke wangu Salima Rashidi, huyo bi mkubwa.
Ambaye ni yupi sasa?
Salima Rashidi na watoto wake akawajaza chini. Akafuata nyumba ya pili, nyumba ya Buza Kipela. Akasema nyumba yangu ya Buza Kipela ambao ndio sasa hivi wanaishi, kwa sababu alivyojenga Kipela ikabidi waame pale Tandika, ahamie huko Kipela. Akasema nyumba hii ya Kipela itakuwa ya mke wangu, alikuwa na mke mwingine ambaye ameshafariki. Akasema mke wangu, akamtaja jina Fatuma Rashidi, lakini kwa sababu amekufa chumba chake cha uani kipangishwe, kodi yake ipelekwe msikitini milele, na ile nyumba watalisi watoto wake alioacha yule marehemu mke mwenzetu. Lakini nyumba ile kwa sababu anaishi huyu mke mkubwa sasa hivi, hamna ruhusa ya kumhamisha mpaka kufa kwake. Nitamwacha huyo mke wangu bi mkubwa ambaye ni Salima, ataendelea kuishi katika hiyo nyumba. Akaja nyumba ya tatu ambayo ipo Buza kwa Ndala. Akasema nyumba yangu hii ya tatu, zote hizo nyumba ya Kipela na hapo Buza kwa Ndala hapo sijawahi kufika. Najua tu mume wangu huko tumejenga na ananiambia kila siku utaenda utaenda leo, lakini hatimaye hajawahi kunipeleka. Amepeleka tu watu wengine wengine, marafiki, ndugu na jamaa, mpaka walivyohamia. Hiyo nyumba kwa Ndala kwa sasa anaishi binti wetu ambao ni mwanawe na mume wake. Akasema nyumba hiyo ataishi watoto wangu wafatao. Akamwambia mtoto wangu ambao wa kwanza kwa mtoto wangu mimi. Wa kwanza anaitwa Neila.
Ambaye anaitwa nani? Ana umri gani?
Ana miaka 7, yuko darasa la kwanza. Mtoto wa pili akamtaja Nurani ambaye ni mtoto wangu mimi, ndio huyo mwenye mwaka mmoja na miezi 10. Mtoto wa tatu anaitwa Saidi, sijui ana miaka mingapi, ila ana mke na mtoto, ameshaoa na maisha yake.
Mwingine tena
Huyo ni wa mke mwingine
tofauti na nyie wengine.
tofauti na mimi, wala na hao niliowataja. Akataja mtoto wa nne anaitwa Yasini ambaye mama yake ameshakufa. Pia huyo ni mtoto wengine au wawili, au ni watoto ambaye alikuwa amezaa huko nje ya ndoa. Kwa hiyo wale watoto wawili wa nje ya ndoa, matumbo mawili na wa kwangu mimi wawili, jumla wanne, akawachanganya kwenye hiyo nyumba hiyo moja. Akaandika nyumba hii ataiangalia mke wangu Aisha ambaye ndo mimi mpaka watoto wake watimize miaka 18. Wakitimiza miaka 18, endapo Aisha huyu hajaolewa, akiolewa si ruhusa ya kuiangalia hiyo nyumba. Akamaliza usia wake. Akafuata hiyo nyumba ambayo naoishi mimi Magodani. Akasema nyumba yangu hii ya Magodani haruhusiwi kuishi mtu yoyote isipokuwa mmiliki halali mke wangu bi mkubwa huyo Salima. Akipenda aende akakae huko Magodani, asipopenda aipangishe, kodi asomeshe watoto na nyingine apeleke msikitini. Na tunza usia, akasema na akili yangu timamu, usia huu watunza usia akawataja. Wa kwanza mjomba wake mwenyekiti anaitwa Musa Nyumba, wa pili mjomba wake katibu anaitwa Kasimu Mnyoge, wa tatu mdogo wake anaitwa Salumu Akungwa, wa nne mdogo wake anaitwa Hashimu Mpendo. Akasema hawa ndio watunza usia huu. Basi sasa mimi ndo niliposoma ile faili nikazidi kuchanganyikiwa. Sasa mimi watoto wangu najiuliza, watoto wangu mimi niko ndani ya ndoa na naendelea kuzaa, na hapa nilipo nina ujauzito wa mwezi mmoja. Ina maana tayari mtoto mwingine anaongezeka.
Leo hii hiyo nyumba yenyewe waliopewa watoto wangu imechanganywa watoto watatu, na mimi nimeambiwa nitakapo labda kama sijaolewa ndo nitaiangalia hiyo nyumba, ila nikiolewa siruhusiwi kuiangalia. Sasa ataiangalia nani? Najiuliza swali, sijapata jibu. Hapo hapo watoto wangu mimi wakitimiza miaka 18 natakiwa niwaachie wenyewe na wale wenzao, ina maana tayari matumbo matatu watajua wenyewe kama wanauza, kama watafanyaje. Lakini mbona watoto wangu bado ni wadogo, wanatakiwa labda wangepata wakapewa kipaumbele ili waweze hata kusoma, kusomeshwa. Jibu silipati. Je, wakishatimiza miaka 18 watoto na waachia nyumba yao katika kuiangalia? Maana sijaambiwa mimi kama nikae mpaka kufa au nikae mpaka kuiangalia hiyo nyumba, bali nimeambiwa tu wakishatimiza niangalie mpaka miaka 18. Sasa naelekea wapi? Na mimi nishakuwa mtu mzima. Je, kwenye ule mji wangu niloenda ambayo ndo nimeujenga kwa nguvu zangu mimi mwenyewe kubeba makenchi kichwani. Yaani nilikuwa najichetua kweli kweli. Malinta haya si mambo ya kufunga linta mpaka wananitania wenzangu. Wewe mama Nei, wewe acha ubaili. Toa tenda hiyo, mielo nalalia mchagoni. Mimi nawatania tu, hela hii haina nani bwana, haina wingi. Sasa leo nategemea pale ndo nimepata hifadhi yangu na watoto wangu. Leo tushachanganywa watoto wa matumbo matatu. Yao watakubali mama zao hawapo au hawa wengine ndo mama yao mimi niwepo. Si ndo mirathi inajieleza kama mwisho miaka 18 sina mimi natolewa hapa, natolewa matakataka yangu nje. Haya, na kule nilipopategemea ndo nimeambiwa, na maana akishafumba macho yule bwana watunza usia wananisomea kama we mama hapa sio kwako, huyo mwenzio ndio mmiliki wa hapa. Kwa hiyo siku ya tukio sasa ndio yule bwana baada ya kuniambia mimi kwenda, nikamwambia hapana, mimi siwezi kwenda. Haya niliyoyakuta huko Dodoma ndio maana nimerudi hapa, kwa sababu hapa kuna wazazi, tuna serikali, kuna madawati na huo miji ipo hapa, wazazi wa pande zote. Umekuja ni vizuri, na hili swala mimi sijalifisha, nimewaeleza wote baadhi ya ndugu zako. Kaka yako nimempelekea photocopy, mshenga wetu nimempa photocopy, mpaka wewe mwenyewe ulikuja na mjomba wako nimekusomeeni faili. Sasa unachoniambia tuondoke huko tukaelewane wawili tu, kwa kunigeuka huko. Mungu kanijalia tu bahati nzuri malaika huyo amelichomoa hilo faili. Je, nisingeliona mimi hiyo siku singeniua? Ningekufa kwa presha. Kwa hiyo mimi sioni sababu tena ya kwenda huko Dodoma, kwa sababu naona wewe hata thamani yangu mimi hukuiona. Una huruma, unafikiria mimi wewe ukishakufa mimi nitakuwa mimi mgeni wa nani? Unaniambia nirudi nyumbani na nishazeeka wakati huo. Kwa hiyo sioni sababu ya kwenda Dodoma mpaka tuhakikishe hivi vitu tumeviweka sawa, ndipo mimi nitajua nielekee huko Dodoma au vipi. Na ndio maana hata kule kwangu, kwa sababu ushanitoa mule, umeniambia ile nyumba mimi hainihusu. Kumbe mimi nilienda kujenga tu, nimekaa, kumbe kuna mtu ambaye umewalalisha pale. Siwezi kusubiri mpaka siku ya siku ufe nije kufukuzwa nizalilishwe. Nimeamua nirudi tu mimi mwenyewe hapa nyumbani. Kama utaamua kweli mimi ni mke wako, wewe na mimi nina uhalali na wewe, basi utaniandalia makazi yangu. Lakini tena kwa kunipeleka Dodoma, hapana, roho yangu imekataa. Tutakuja kuumizana pale, mimi sina imani na wewe, naona na wewe huna imani na mimi, ndio maana umenifanyia hivyo. Ananiambia mimi twende basi, yani twende tukaongelee chumbani. Nikasema hapana, kaite tu wazee tuje kuyaongea hapa au serikalini, kusanya watu twende na mashahidi na kila kitu. Lakini kuondoka mimi na wewe, hapana, sina imani na wewe. Kwa hiyo unasemaje sasa, unitaki? Kama hutaki kutekeleza basi bora tu unipe talaka yangu na mimi siendi kokote, maana nitangia nilichukua hii faili ningeweza mimi kwenda kokote kwenda kutoa taarifa hata kuanza kushtaki, lakini nimechoka. Mimi namwachia Mungu watoto wako hao, kama utawapa haki, tukisema nawe hawana haki, basi mimi naenda kujipanga kivingine, nipe talaka nianze moja. Jibu la yule bwana akaniambia, mama unitaki? Mama unamsikia mwanao, utanilelea wanangu. Mama sasa haelewi wote kwa kweli, hata mimi mwenyewe sikuelewa nilichofanya. Mimi nikamjibu, nikamuuliza, kwani ukiniacha au tukiachana ni wajibu wako kutunza watoto? Kwa nini unasema mama akulelea watoto? Wewe si wajibu wako lazima wahudumie watoto? Kwani kuachana ndio usihudumie watoto? Hakunijibu, akatoka nje. Wakati anaelekea mlango wa nje, mimi nikajua amekasirika nilivyomwambia nipe tu talaka yangu, labda anakasirika anaondoka. Ndo anageuka na kota nyuma yake kule kuna panga mpini mweusi. Ndio mimi sasa namwambia mama, mama kabeba panga, mama kabeba panga. Basi niliposema mama kabeba panga tu, hapo hapo ikabidi achomoe lile panga, akaanza sasa kuliinua juu kunifata nalo. Mimi ndo nakimbilia chumbani kwa baba mpaka kitandani kwa baba, na mtoto yule mdogo nimembeba mgongoni, maana alikuwa analia.
Pale pale kitandani nikajua masiala yake ya kila siku, ana tabia ya kuniambia nitakutoboa macho, nitakuharibu sura, unajifanya mzuri. Sasa nikajua ile masiala yake ndo huo Amadi akaanza kunishushia ya kichwani. Anishushia la kwanza, nikaona sasa huyu amekusudia, nikageuka. Nikawa namuepusha huyu mwanangu. Kumbe naye alikuwa anapiga na akili yake, sijui sielewi kama aliniwania tu mimi mwanawe amkwepeshe. Nilipogeuka hivi nyuma akanipiga tena la huku karibu ya nyuma hapo. Akanitua mawili hapa kichwani. Nikaona sasa hapa huku kichwani mambo yashakuwa mazuri, nikaanza kumgeukia kukinga mikono.
Mama alikuwa wapi hapo muda huo?
Mama sasa ndo anatoka uani anakimbilia sasa, wakati nalia mama ananiua, nakufa jamani. Ndo mama sasa anatoka, mama mwenyewe kwa mama mwenyewe ni mtu mzee tuseme, hapo na pressure. Ametoka pooni, alikuwa anatafuta viatu. Maana alikuwa anamsihi yule bwana, anamwambia mume wangu, hebu kaa kwanza, mimi naenda kuandaa chai, nikanunue vitafunio. Akawa anamsisitiza, mama anaenda kununua vitafunio, nenda, wewe nenda. Kuna mama hapo jirani yetu anakaanga miogo. Kwa hiyo mama alipokuja hapa uani akajua sasa huyu mama tu ndo anaenda kuchukua miogo, atabaki baba na baba hana macho. Ndo hapo sasa alipoanza kumshambulia mama. Nilipopiga makelele mama ndo kutoka hapa mlangoni kukimbilia. Kuja pale nimemsikia tu mama akisema tu, unani jamani, ananiulia mwanangu, ananiulia mwanangu. Basi ndo mimi tena pale nguvu zikaniisha, sauti ile ikapotea, na yeye hata alipotoweka pale mimi tena sikuelewa hata kilichotokea mpaka wananitoa nje, ndo najikuta niko Temeke.
Sasa alikuwa anakuambia wewe uende Dodoma. Si umesema ana mke mwingine?
Ndio.
Akaa yuko Dodoma huyo mke mwingine.
Sijui mara nyingi wanapendaga mimi ndo niendage huko Dodoma.
Stori hii ambayo imeandikwa na Risasi Jumamosi na mwandishi wake akiwa ni Neema Adrian, katika tafakuri yake linaona kuwa pamoja na kisa cha mwanamke huyo kugoma kwenda Dodoma kuwa ndio chanzo, lakini ishu inakosa mashiko ya kufikia wanandoa kupigana mapanga. Dodoso kutoka eneo la tukio zinasema kuwa wawili hao walikuwa wamekorofishana kitambo na kwamba siku hiyo ilikuwa ni kama cheche kidogo kulipua pipa la petroli. Hoja ya panga alilipata wapi mwanaume huyo haikupata majibu, jambo ambalo Risasi Jumamosi linalizika kuwa nyuma ya tukio hilo kuna matukio mengi mazito ambayo mume angeweza kupatikana, pengine angetengua kitendawili. Kwa bahati mbaya, mpaka gazeti hili linakwenda mtamboni, mwanaume huyo hakuweza kupatikana kwa madai kuwa yupo kwenye mikono ya sheria kwa uchunguzi zaidi. Risasi Jumamosi linaendelea kufuatilia tukio hili ikiwa ni pamoja na kumtafuta kamanda wa Temeke ambaye upatikanaji wake ni wa shida na kumfikia mtuhumiwa wa tukio hilo la kushangaza. Stori hii imeandikwa na Neema Adrian kupitia gazeti ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers, Risasi Jumamosi. Mimi ni msimuliaji wako Esther Msofe. Endelea kufuatilia Global TV Online. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.